Watu mbalimbali wameendelea kujitokeza kuchukua fomu za kuwania kiti cha uspika wa Bunge la Muungano wa Tanzania. Miongoni mwa watu waliojitokeza leo hii ni pamoja na mwanadada Doto Mgasa kutoka Babati ambaye anaeleza.
Kwa majina naitwa Doto Balele Mgasa, ni afisa mwandamizi kutoka Halmashauri ya Wilaya Babati. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu kutokana na ule uwezo wake wa kazi, jinsi anavyoendesha nchi, ametufanya hata sisi wanawake tuone umuhimu wa kuthubutu. Kwa hiyo nimethubutu na uwezo pia ninao na nia ninayo. Kwenye swala la uwezo wa kuongoza bunge ninao, kutokana kwamba bunge linaongozwa kwa sheria na taratibu, hivyo nitaongoza bunge kwa kutumia miongozo, sheria na taratibu zilizopo.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Wakili Onyango Otieno, natokea Tarime. Nimekuja hapa makao makuu ya CCM Taifa kuchukua fomu ya uspika. Nimewiwa kuja kuchukua fomu hii kwa sababu uwezo ninao, na tukizingatia bunge letu linaongozwa kwa mujibu wa sheria. Tutasimamia sheria zote ambazo zimetungwa na bunge letu, lakini pia tutaishauri serikali kwa mambo mbalimbali yakiwemo maendeleo ya wananchi, lakini pia na maendeleo mbalimbali ya kimataifa. Na zaidi ya yote tutafanya marekebisho mbalimbali ambayo tunaweza tukaona kwamba yanaendana sambamba na sheria zetu ambazo tuko nazo, lakini pia vile vile kupambana au kuangalia mambo ya changamoto ya uviko ambayo sasa yanaendelea katika dunia hii, pia nchi yetu iweze kuwa mmojawapo ya sehemu ya kupigania hilo. Ningependa kuambia wananchi na Watanzania kwa ujumla kwamba kazi hii sio kazi nyepesi, lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba bunge linaongozwa kwa mujibu wa sheria. Mimi ni mwanasheria na nadhani pia tunaweza kukubaliana na hoja ambazo zitakuwa zinaletwa na wabunge na kuzijadili na kuzifanyia mapendekezo na kuzipeleka sehemu husika.